Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali ya Zanzibar yasisitiza kutambua mchango unaotolewa na kambi za matibabu na uchunguzi wa afya. Waratibu na wasimamizi wa uchaguzi watakiwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kuepusha malalamiko. Taasisi ya uwezeshaji wa ajira kwa vijana sekta ya meli DMTA yasaini makubaliano ya ushirikiano na taasisi ya uwezeshaji wa sekta ya bahari. Na katika habari za kimataifa, mvua yasababisha vifo vya watu wasiopungua 17 nchini Korea Kusini.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huko Zanzibar ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inatambua mchango unaotolewa na kambi za matibabu na uchunguzi wa afya, kwani zinasaidia serikali kupunguza gharama za wagonjwa wanaohitaji kusafirishwa nje ya nchi kutibiwa. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipofungua kambi ya matibabu ya uchunguzi wa afya kwa wananchi wa Mangapwani mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo amewashukuru madaktari bingwa kutoka Kenya na Marekani kwa uamuzi wao wa kwenda visiwa vya Zanzibar na kushirikiana na madaktari wazalendo kutoa huduma kwa wananchi, ikiwa ni sadaka ya kumwenzi Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi. Aidha, amesema kambi hiyo ya matibabu iliyosheheni madaktari bingwa wa Kenya na Marekani ni ushuhuda wa ushirikiano wa kimataifa na wadau mbalimbali katika kutimiza dhamira ya serikali ya kutoa huduma bora za afya kwa wananchi.
Hii ni dhamira ya serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wetu. Lakini hawa walokuja safari hii wana lengo la kutoa huduma kama sadaka ya kumpelekea mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na ndio maana tukaona ifanyike hapa ambapo mzee wetu amelazwa. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati ndugu zetu wakiongozwa na ndugu yetu Alwi Ahmed Badawi ambaye amezungumza hapa kwa niaba ya wenzake, kwa kuamua kwa makusudi kuja kumwenzi mzee wetu na kufanya sadaka hii kubwa ya kutoa matibabu kwa wananchi wetu, hususan kina mama na watoto.
Sanjari na hayo, amewasihi wananchi kujitokeza kwa wingi kutumia fursa hiyo ya matibabu na kufanyiwa uchunguzi wa magonjwa mbalimbali.
Ni dhahiri kuwa kambi kama hizi za matibabu ni fursa ya wataalamu wetu wa ndani pia kuweza kujifunza na kupata uzoefu kutoka kwa madaktari wa kutoka nje ya nchi. Nilikuwa nazungumza na Bwana Shakura hapa, ananiambia baada kama miezi 6 hivi hapa Zanzibar wataleta wataalamu wa kuja kufanya upasuaji wa moyo. Hilo ni jambo kubwa sana. Na kwa kweli katika hospitali yetu ya pale Lumumba sasa hivi inatengenezwa vyumba vya upasuaji wa magonjwa ya moyo. Vikishakamilika tukapata wataalamu kama anaosema Bwana Shakura hapa, bila shaka tutakuwa hatuna haja ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi, watafanyiwa upasuaji wa moyo. Na kama mnavyotambua kuna madaktari kutoka Spain ambao wanafanya upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo. Kwa hiyo karibu mambo yote yatafanyika hapa hapa Zanzibar. Tunawashukuru sana wenzetu kwa misaada yao.
Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui amesema kumekuwa na mafanikio katika kuimarisha huduma za afya nchini na kambi za aina hiyo zimekuwa na msaada kwa serikali katika kuwahudumia wananchi.
Naomba kwa dhati kabisa kuwashukuru taasisi ya The Late Ali Hassan Mwinyi Free Medical Camp pamoja na wahisani wengine wote na watendaji wa Wizara ya Afya kwa kuandaa na kuratibu kambi hii muhimu ya uchunguzi, kutoa matibabu na huduma za upasuaji inayofanyika Unguja na Pemba. Kambi hizi matibabu zimeendelea kuisaidia serikali kupunguza mzigo wa kusafirisha wagonjwa nje ya nchi, lakini vile vile kuongezea ujuzi wataalamu wetu wa ndani.
Naye mwakilishi wa timu ya madaktari kutoka Kenya, Alawi Badawi, amesifu juhudi za Rais Dr. Mwinyi za kuimarisha sekta ya afya Zanzibar, hatua aliyoielezea kuwa ni uthibitisho wa kuwajali wananchi anaowaongoza.
Ya nchi, ikiwa hakutapatikana jamii ambayo kwamba ina afya bora, basi maendeleo hayapatikani. Ni maendeleo haswa sisi wa Kenya tujivunia. Tulipokuwa twashuka na ndege kuona kwanza ile stadium, akili zetu ilifunuka. Tukitembea barabarani kutoka airport, mheshimiwa, barabara zilikuwa zimenyoka, hakuna kudundadunda. Tukathibitisha wazi kwamba tunaye rais ambao kwamba ajali wananchi wake.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waratibu na wasimamizi wa uchaguzi wametakiwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kuepusha malalamiko yasiyo ya lazima kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu, hasa ikizingatiwa kuwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani imefanyiwa mabadiliko mwaka huu. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Maagizo hayo yametolewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacobs Mwambegele, wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa watendaji wa uchaguzi kutoka mikoa ya Simiyu na Shinyanga, ambapo watendaji wa uchaguzi 83 kutoka mikoa hiyo wanapewa mafunzo maalum yanayolenga kuwaandaa watendaji hao kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa mujibu wa sheria mpya za uchaguzi.
Nachukua fursa hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, mhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume badala ya kufanya kazi kwa mazoea, ikizingatiwa kwamba baadhi ya mambo yamekuwa yakibadilika. Mathalan, kumekuwa na mabadiliko makubwa ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa mwaka huu. Mabadiliko kama hayo husababisha utofauti katika utekelezaji wa majukumu baina ya uchaguzi mmoja na mwingine.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi wa uchaguzi amesema mafunzo hayo yataongeza ufanisi wa waratibu hao hasa katika kipindi hiki ambako tume inajiandaa na uchaguzi mkuu mwaka huu, ambapo jumla ya wasimamizi 83 watasimamia uchaguzi kwa upande wa Simiyu na Shinyanga.
Waratibu wa uchaguzi wawili ambao wanawakilisha mikoa miwili, Shinyanga na Simiyu, lakini kuna wasimamizi wa uchaguzi wako 12 wanatoka katika halmashauri 12. Maana yake kuna halmashauri 6 kwa mkoa wa Shinyanga na 6 pia kwa mkoa wa Simiyu.
Katika hatua nyingine, Jaji Mwambegele amewakumbusha watendaji kuhakikisha uwazi kwa wadau wa uchaguzi, hususan vyama vya siasa, kwa kutoa taarifa muhimu kama orodha ya vituo vya kupigia kura kwa wakati.
Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu unakuwa huru, wa haki na wenye kuaminika kwa kuzingatia sheria mpya na kuimarisha uwezo wa watendaji wake.
Nikiripoti kutoka hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa.
Asante sana Mwamvita kwa taarifa hiyo. Wasimamizi na waratibu wa uchaguzi nchini wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na uzingativu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kuhakikisha zoezi la uchaguzi linafanyika kwa amani, haki na uwazi kwa maslahi ya taifa. Taarifa zaidi tuungane naye Recho Chacha.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Balozi Omari Mapuri, ambaye ni mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, wakati akizungumza kwenye mafunzo ya siku tatu kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi kutoka mikoa Dar es Salaam na Pwani, ambapo mafunzo hayo yameanza Julai 21 na yanatarajiwa kumalizika Julai 23 mwaka huu. Balozi Omari amesisitiza umuhimu wa kusoma kwa makini katiba, sheria na miongozo yote inayotolewa na tume ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, huku akiwakumbusha wasimamizi hao kushirikisha vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote za uchaguzi kwa kuzingatia matakwa ya kikatiba na kisheria na kujiepusha kuwa chanzo cha malalamiko kutoka kwa wadau wa uchaguzi.
Jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hili mnaweza kwa kuhakikisha mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume wanastahili kushirikishwa. Tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura kutoka INEC, Giveness Aswikile, amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuandaa wasimamizi kwa uchaguzi mkuu ujao kwa kuwapatia uelewa wa kina kuhusu majukumu yao na kuhakikisha kuwa zoezi hilo linaendeshwa kwa ufanisi, uwazi na uadilifu.
Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo. Hapa tunakwenda kwa halmashauri, kwa maana kama halmashauri ina majimbo matatu, basi msimamizi wake ni huyo huyo mmoja, kasoro anakuwa na wasaidizi watatu katika kila jimbo ambao ni maaro jimbo, na tuna maaro kata. Mafunzo haya yanafanyika, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mjumbe wa tume, kwa awamu mbili. Kama mnakumbuka, awamu ya kwanza ilianza tarehe 15 hadi 17, na sasa leo hii katika vituo 7 kuna zoezi kama hili linaendelea, ikiwemo Dar es Salaam.
Asante sana Recho kwa taarifa hiyo. Katika jitihada za kuendeleza amani na utulivu wa kikanda, viongozi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wamekutana katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam kujadili changamoto za kiusalama hususan zinazolikumba eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Akifungua rasmi mkutano huo, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Dr. Samuel Shelukindo amesema kuwa ni jambo la kutia moyo kuona katika mwaka huu wa tathmini eneo la SADC limeendelea kuwa na utulivu wa wastani isipokuwa changamoto za kiusalama zinazoendelea katika eneo la mashariki mwa DRC. Balozi Dr. Shelukindo amebainisha kuwa mzozo huo na hali yake tata vinaendelea kuleta pengo kubwa la kiusalama, hivyo kuhitaji juhudi za pamoja za kikanda na za bara la Afrika kwa ujumla ili kukabiliana na hali hiyo. Hata hivyo, ameeleza kuwa kuongezeka kwa mashambulizi ya silaha na kuondoka kwa kikosi hicho kumeibua haja ya kubadili mkakati kutoka kuwa mkakati wa kijeshi kwenda katika njia za kisiasa na kidiplomasia. Kwa upande wao, maafisa waandamizi wa usalama aliwasihi kujiimarisha katika uratibu wa ngazi zote za kikanda, bara na kimataifa ili kuhakikisha juhudi zinafanikiwa kwa ufanisi mkubwa na kwa gharama nafuu na kwa njia ya kimkakati. Na amependekeza kufanyika kwa mikutano ya tathmini, after action meetings, kwa ajili ya SAMIDRC na SAMIM ili kujifunza kutokana na uzoefu uliopatikana wa kuandaa ufanisi wa operesheni zijazo. Mkutano huo pia umeangazia vitisho vya kiusalama kama vile uhalifu wa kimataifa unaoratibiwa kupitia uhalifu wa mtandaoni, wizi wa magari, usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya, ambavyo Balozi Dr. Shelukindo amevitaja kuwa ni vikwazo vikubwa vya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya SADC ya 2050.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.